Wa Uber na hwanga waoga. Au tumanga mtu Uber kama mimi kuna siku nimepanda mat, tulipanda pia mtu tatu pia. Na huyu jamaa akafungua kioo zote za gari. Tukamuuliza kwa rada, si ufunge kioo bana juu kuna njeve.
Oh, gari movement, masaa gari inaenda.
Movement masaa gari inakimbia, akasema hapana. Akasema hapana, fungua.
Alikuwa anajua tu leo.
Afungui, akasema afunge dirisha. Lakini kuna kitu nimenotice na watu wa Uber ni hiyo uoga. Unajua mkipanda Uber mkiwa wengi, kama mko vijana karibu watano ama watatu, kuna zile stories zenye mnafaa kupiga na zinamata sana.
Unajua Kweli. Unajua pia jamaa wanaangalianga appearance ya wasi.
Appearance ya msee.
Inakaa ni kama mko mnakaa hivi hivi.
Ukikaa hivi pia kama mnamchorea.
Unajua mnakaa, mnaweza kuwa tena mnamgeuzia nini serikali bana.
Serikali tena gari tena iende, unasema pia wanaogopaga. Sisi tukanga kwa Uber bana, jamaa mfungua kio zote bana. Baridi tuchapa bana.
Ndio kila mtu ndio raia ione vitu zinafanyika ndani ya gari.
Sasa sijui lengo yake ilikuwa ni, lakini waja mu uogopa. Unajua pia lakini lazima uwe careful.
Lakini kwa job.
So unajua kama ni driver, una imagine wewe ni dere unatoka hapa hadi kupeleka mzigo hadi malika wapi Kongo.
Thika.
Au manini wa trailer hao.
Oh, by the way, niko na best fulani anafanya kazi ya trailer.
Ni
Huyo jamaa anatuambia upitia bana.
Hata mkapitia.
Mbaya sana. Usionage ama madere ati wako ndani ya gari wanasikia fiti.
Jamaa sikie mzuri ba.
Uchovu, unasikia jamaa amepewa mzigo karibu na worth hata 5 million man.
Hata 500 million.
Unajua ako responsible. Na unajua kampuni yao hairuhusu dere kukuwa na tandboy. Kwa hivyo ni yeye peke yake kwa gari.
Third boy. Kwa hiyo gari.
Alafu hii gari ujue iko na CCTV ndani yenye ukiingiza mtu yote kwa gari kwa kampuni inaonekana.
Anaonekana. What?
Unaona? You can imagine hiyo situation man. Kuna masaa gari inaendanga inakwama. Ako solo.
Inakuwa pia kusulu.
Hakuna mtu anaweza ongea naye.
Ndio sasa.
Ako peke yake. Hata by the way vile tunaongea naye tunaongea sahi. Jana nimeongea naye ako nini? Ako Uganda.
Kwa Uganda.
Anaelekea Congo.
Ama dereva wa trailer wanakapitiaga, upitia.
Au pitia mbaya sana.
Unasema imagine umekuwa goods worth 200 million. Afu unalipwa mshahara ya 40,000.
Manze. Hello guys, ni Collo, bado tuko episode fulani.
Yeah. Tumesonga.
Tumesonga mbaya sana ya. So siku imekuwa fiti, jua inawaka, baridi pia inakuwa, so unapata weather imebalance. Alafu unajua mali wanauzaga miwa.
Miwa za barabara hizi.
Unapataga kuna kuoga na maganda mingi sana.
Za miwa.
Alafu unapata ukienda base wanauza waru, utapata maganda za waru zimetawanyika hapo, unapata bado kuna waru zingine zimeanguka anguka. Alafu bado ukienda mahali mboga inauzwa, utapata tu vitu zimeanguka anguka hapo. Hata sasa ukikuja pale kwa workshop yangu, si utapata mangozi zimedunda.
Vitu hizo. Tutapata materials zimedondoka hapo chini.
Lakini sasa kenye mu nishangaza mtu wangu, ukiingia kwa bank ngozi unapataga ni safi.
Unaona ni safi bana. Bana, but then kweli.
Hakuna siku unaweza pataga ati madozi zimedunda dunda hivi. Unaona? Si hata inafaa siku moja ikue vile hizi workshop zingine.
Jo, inafaa kama ni bank inafaa tunaona nini niko ndani. What are you selling? Inafaa kujua nini niko hapo nje. So hata kama notice kimeweka hapo nje inaashiria kwamba kuna doo ndani.
Kweli. Unajua mimi nishaingianga bank. Najaribu kuangalia mali hizi do zenye hizi do ziwekwa, sijaiona.
Hawezi ona.
Sijaiona.
Siko na safe.
Naona kwa safe inakuanga ndani.
Tunaonga ndani.
Na wale jamaa, kwa hivyo wale jamaa ile siku walichimbanga tunnel wakaingia kwa bank fulani. Wakatoa do. Hao jamaa wali I think hizo safe zilikuwa zimefungwa ama kuliendaje?
Sio ilikuwa ni inside job tu.
Inside job. Kwa hivyo walikuwa na kifungu za hizo safe.
Inside job. So walichimba tu chini, then wakatokea ndani ya safe ndani yenyewe.
Oh. So siku imekuwaje?
Siku imekuwa fiti, ni kama kawaida, pinches kama kawaida. So kama huja like, huja subscribe, make sure umehit your bell manze.
True that.
Alafu follow up manze.
Yeah man. Alafu wasikose kushare bado.
Usikose kushare pia.
Yeah man. So street imekuwa
Alafu sisi tumekuwa ni noma. Alafu ushapanda mat.
Mat tumepanda mara mingi sana.
Kuna ile situation yenye umepanda mat alafu ulipe dhao.
Unakuwa na wasiwasi na
Upate donda dhao. Alafu za kuona donda kiswing kwa mlango.
Hiyo ni noma. Unajua mara mingi madonda hurusha na do.
Urusha ndo.
Ukiwa mnyonge. Ile design unajua donda kuna masaa akichukua do anakupimanga. Anaonanga huyu jamaa anaweza rushwa do ama haezi rushwa.
Napimanga kwanza.
Sasa jamaa upima msee. Ukiwa mrahisi unarushangwa.
Urushwagwa.
Kesi mingi nimesikia za watu most wa mama ndo rushwa do.
Hata wazaipo wanarushwanga do, lakini kwangi rahisi. Eh. Kuna mzee ashafunguanga vita hapo juu ya 10 bob.
Kwa nini?
Kwa mat. Mzee alishikanga donda hedi bana.
Hey.
Hadi chini.
Alikuwa anarusha na do.
Sasa ni kuna mzee kwa pena chuani, gari ilikuwa kani 40. Mzee pena chuani inspector apate 10 bob, arudishiwe 10 bob. Aone kama donda analegelegea hadi kama baada ya kumpatia change yake.
Ama ni mzae, alikuwa ni mzae wa fegi.
Ah, si mzee wa fege, mzee tu alikuwa tu sober tu, mzee fulani alikuwa tu sober tu. Kibiza na mbio mbaya hapo kwa mat.
Sasa hiyo masaa gari ilikuwa inaenda ama mlikuwa mshafika destination?
Gari ilikuwa inaenda obvious. Sasa mzee anamwambia, "Wewe bana, change yangu bana."
Ni mna watch tu movie
Unajua kuna ile design unapatia donda do na ni kama shughuliki na wewe. Ni kama anagusisha kila msee do yake, do yake, do yake, wewe unabaki.
Alafu
Alafu pia kuna tabia ya madondo unapatanga. Jamaa kama ana change anawashikanisha na jamaa fulani.
Mgawane.
Sasa mgawane do.
Unagawanaje na mtu hata hujui change?
Sasa mkifika stage anakuambia ni aje? Anakupata do fulani, anakuambia huyu jamaa patie jamaa fulani do fulani. Alafu no ubaki na do fulani. Unajipata kuna do less.
Na madonda siku hizi wanakuwaga na ujinga.
Wana ujinga.
Ushaipanda gari ukapata gari haifiki destination.
Haifikagi.
Mnageuzwa tena kwa gari ingine.
Kwa gari ingine. Alafu hata mnarudisha tena do.
Unapata ile gari umetoka ulikuwa comfortable, alafu unaingizwa kwa gari ingine.
Gari ingine.
Yenye imejaa tena unabaki umesimama.
Unabaki tena umesimama. Lakini hiyo ni mchezo wa town.
Hiyo ni mchezo wa town. I think ni ku work smart.
Ni work too smart.
Unajua jamaa dai kufika destination juu anajua akifika huko atapanga line ndio arudi. So anarudi, ana rush kurudi ndio apate wale watu wenye walibaki wengine.
Lakini ukiangalia industry ya matatu inaingiza do.
Inaingiza maziwa sana. Nilisikiaga jamaa unacheki ukiwa sahi na mat kuna kuwaga na such amount of money.
Lazima uwekelee.
Kuna kuwaga na amount of money yenye inafaa donga apewe daily.
Oh,
So for example leo uko na gari, eh? Kuna do una expect daily kwa hiyo gari. So umepatiana, kuna do unafai unapatiwa daily hata kama ni thao 10.
Kwa hiyo gari. Sasa ni kama wewe umekelea do yako. So kama uko na mat ni kama hiyo ni asset yako hiyo.
Ni asset. Sasa wao jamaa wanakupigia shughuli, unaletewa do daily.
So what if hii gari nini ipate accident ama
Sasa si gari ikipata accident si donga lazima atapigiwa. Hiyo ana come through.
Ana come through.
But sasa ile daily basis ni donda na derewa work wa make sure thao 10 umpata daily.
Lakini ni industry iko na pesa bana.
Ina do mbaya.
Ina do mbaya.
Hebu imagine kwa hii nini ya sahi, hii economy tuko nayo hapa Kenya, unapewa 10K daily.
10K daily. Hiyo ni pesa mingi bana.
True, true. Hiyo ni do refu sana.
Hiyo ni do refu bana. Unaona watu wengi wengi wamesimamisha manini, mamatatu, manganya. Ukiangalia Super Metro zimekuwa mob.
Sana.
Ukiangalia nganya za D zimekuwa mingi za Ronga. Na kila siku zinatokea mpya mpya.
Magari
Unapata mwenye hii mat ndo bado mwenye mat ako na mat zingine kama tano.
Na nilikuja kunotice hapa hivi nje, ukikuwa na kitu kaa gari na ploti uko fiti. Juu una earn every una earn monthly, Sasa mtu kaa gari ana maana Na mtu wa keja ana earn monthly.
Uko fiti sana. Monthly ama daily. Inalingana vile umesikizana. Ana earn daily, eh.
Ni shughuli fiti sana.
Si unajua as much as watu watalia hakuna do, lakini lazima tu wa travel.
True.
Lazima tu wa move one place to another. Movement lazima ikue pale mjini.
True.
So unapata kama unapiga route kama ya Dandora, piga route ya Dem, unapiga route ya hata Thika Road hiyo na kuingizia maziwa mrefu.
Kweli.
Kwa sababu unapata ngwe masaa ya rush hour asubuhi asubuhi unasikia gari ni 100.
Ni 100 man, na hakuna kubagain.
Hakuna kubagain.
It's either wewe ungoje gari bei ishuke ama upande na hiyo 100.
Na the more pia unangoja ishuke, the more pia masaa zinaenda.
Alafu unakuwaga na trick fulani man, kuna siku mvua imenyesha nikiwa Gatao. Before mvua inyeshe, unajua mvua ilinyeshaga nikiwa hapo kwa stage. Before mvua inyeshe gari ilikuwaga 40.
Kwa 40 bob.
The moment tu tulijikinga gari, mvua ikanyesha ikamaliza, bei ilishoot mpaka 100.
Inakuwaga hivyo. Wanachukulianga advantage sana. Unajua siku hizi watu wa matatu plus na watu wa nduthi wamekuwa wakora.
Sana.
Unajua hivyo? Utakuwa na sisi watu tuna prefer kutumia Uber ama Bolt. Shani kama hiyo. Uber unajua inanga corruption.
Haina
Kwanza inanga pesa kidogo sana.
Sasa jamaa kuna masaa pia upanua tumbo. Mara mingi mimi natumiaga Uber.
Ni app. Hapo unajua kusema do fulani ni hivyo.
Unajua mi hutumia Uber most nikienda my event fulani fulani nikiitwa. So unapata nimetoka hivi home, nime request Uber. For example natoka Kariobangi, nime request Uber naenda mahali kama Rongai. Sitaniletea around 500.
500 shillings.
Sasa ile gari the moment itakam Unaambiwanga usionyeshe huyo jamaa doi na hiyo kitu ime nini. Hiyo app imetaja.
Oh. Imeleta do ngapi?
Eh. Sasa we panda tu gari, endo muonyeshe mkifika.
Mkifika mbele.
Juu the moment utamuonyesha hivi ataona hiyo do ni less. Tena atakataa.
Hata kubeba.
Eh.
Anakatanga.
Nishapitia eh.
Hata mimi nishaipanda gari Bolt fulani siku fulani ilikuwa inanitianga 220. The amount ilikuwa inaleta 220. Huyu jamaa kananiambia imekuja do ngapi?
Eh, anakuulizanga.
Nikamwambia anakuuliza imeleta 220, akaniambia hizi beba na hiyo do.
Eh.
Eh.
Unaona? So inakuwa ni bado ukora iko ndani.
Kule iko ndani.
Eh. Mi kuna siku nimekuwa pale Kencom, nilikuwa naenda shughuli fulani Ngong. Sasa the only option nilikuwa nayo ilikuwa ni kupanda tu Uber. Nika request ile Uber nduthi.
Panda Uber.
Ile masaa nimengoja, nimekaa, nimengoja. Jamaa tu akatokea from nowhere na I think huyo jamaa ni mtu alikuwa ananipima. Alikuwa anajua nimerequest nduthi, so na direct ule jamaa mahali niko.
O mahali penye huko.
Eh.
Eh.
Sasa huyu jamaa alikaa mtu, alikaa akaniambia ndo nimefika. Najua si yeye. Akaniambia rukia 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 saa hii hapa hivi mapolisi wako watanishika.
Oh. Alikuwa mtu wa taxi?
Ah, huyu jamaa pia alikuwa mtu wa nduthi tu mwingine na alikuwa mkora.
Oh, eh, eh.
Eh, sasa ni jamaa tu pia alikuwa anataka kuniumiza. So unachiki vile alikuja, mimi vile nikata tu simu hivi kudirect ule msee nimerequest Uber yake. Huyu jamaa alifika tu hapo na akaniambia rukia sahi sahi.
Mwende.
Mapolisi watanishika hapa. Si mimi nikarukia nduthi ba. Kusonga distance kidogo hivi ule jamaa kumbe ndio sanda nipigia ule jamaa eh, ndiye amefika.
Ndio amefika sasa. Eh, eh.
Nauliza kwani si wewe ndio nilikuwa nimerequest nduthi yako? Ati wewe tuende tu, wewe tuende tu, wewe usijali uko right at the right place.
The right place.
Buda niliruka.
Eh.
Nilikuwa najua huyo jamaa ni mwizi na obvious angenifanya mbaya.
Eh, ni ukora. Unajua ndo kwa maana app ililetwa. App ililetwa sababu ya ukora kama hizo. Unajua hivyo. Unajua unaweza panda taxi na hujui taxi, hujui ni ya nini, ni huyu jamaa lengo yake ni gani.
Kweli.
Anaweza kwambia labda anakwambia napiga taxi lakini si mtu wa taxi. Ako na mambo yake.
Si eh, ni scam.
So the best thing ni hata hiyo kuletwa hizo app za Uber pia kuna vile zimesaidia pia.
True, true. Na ujue unaona hiyo kenye nilipitia, niko sure watu wengi wamepitia mistake kama hiyo.
Zimesaidia. Eh, watu wengi wanapitia. Unajua ile masaa huko.
Wewe una request ukijua ule jamaa wako anakam, kumbe ni jamaa mwingine amemtangulia.
Eh. Kuna jamaa ametangulia na ni mwizi pia.
Eh, na ni mwizi, huwa anaenda kufanya mbaya. Eh.
So I think the best thing wanaweza fanya watu wa taxi wanakuwaga pale karibu na barabara wanafaa kuwa insured ama watumie tu app.
True.
Juu yenyewe hatuwezi, hii ni Kenya bana.
Hii ni Kenya.
Hatuwezi risk kupanda taxi.
Kila mtu anatafuta na njia yake.
Jo mtu za kwa barabara anafanya shughuli zingine za human trafficking ujipate huko ndani.
Kweli.
Lakini tukiangalia industry ya matatu na Uber unapatanga, lakini madriver hupitia.
Eh, madere hupitia.
Madriver ukapitia
Madere hupitia kwanza most asubuhi na jioni.
na jioni.
Hiyo masaa jam inakuanga.
Eh, fujo kwa wenyewe.
Unajua hufai kugongesha gari yenyewe. Eh, ndio ukigonga pia ujue ni kesi.
Alafu pia wanapitianga ile design unapa Thika Road venye maklabu zinaonga mingi. So unapatanga kuna masaa ingine ikifika masaa saa 10 watu wamelewa
Eh, masaa 10 ya usiku ama by the way, eh.
ya asubuhi. Unapata sasa watu wametoka klabu, madem sana sana madem. So unapata madem, kuna saa ingine nishafuatilia dem fulani walipandanga taxi Uber. Walikuwa wamelewa ile design nyingine hata wakakosa hadi kulipa msee wa Uber.
Walikosa kulipa. Eh.
Mtu wa Uber alikuwa amejam bana.
No jamaa kwani alikubaliaje hawa demu wapande waingie kwa Uber kama oh.
So unalipanga after. Uber unalipanga after, unalipangi before.
Ba sasa wewe ukishakuwa mtu wa Uber hufai kuwa unapanda gari yenye unajua, yaani ukishakuwa mtu wa Uber hufai kubebesha mtu mwenye unajua amelewa eh.
Ufai kubebesha mtu mwenye mtu mlevi.
Juu obvious walevi wale
Zingine pia ujuangi. Unajua sasa ukomboka wewe ukomboka usha request wa usha request wa usha request ushapata request na pia uziondokea job. Unaona? So pia unaweza imagine
Lakini kwangu mimi, kwa mtu timamu mwenye ako shughuli na anajua shughuli yake, anajua challenges yenye anapitianga kwa kazi yake, hufai kubeba mtu mlevi. Juu obvious mtasumbuana.
kusumbuana.
Eh, mtasumbuana.
Sasa na ushafika already destination. Na ameshaingia hiyo masaa ndio una notice amelewa. Wengine hadi utabika kwa gari.
Eh, man. Hiyo vitu zinafanyika.
Utabika hadi kwa gari bana.
Unajua kitu imefanya mpaka nikakumbuka kuna time fulani kuna majamaa unajua washai deliver nini hizi blocks hizi za kujenga. Wali deliver blocks karibu 5,000 at the wrong place.
Dau tano. Oh.
Na wakazi deliver wakazishukisha hadi kwa lori. Na kumbe wamezipeleka wrong place.
Wrong place.
Man.
Kwani waliletwa vibaya?
Sijui vile kulienda lakini walijipata wako destination wrong. Na ujua washazishukisha hadi. Sasa inabaki tena donga amepiga simu, mawe zipandishwe tena kwa gari zirudishwe,
Mapa zimetoka.
zipelekwe destination right.
Yeah, the right destination. Sasa hiyo hasara inaenda kwa nani? Hiyo hasara, lakini watu hapo tukulia.
Ushai notice kitu kama hiyo?
Watu watukulia mbaya sana.
Acha mtukuliaga bana. Unapata ngadi kwa jamu, unapata kana hesabu tu.
By the way, na hesabu.
Kwanza kwa kitu inaomanga msee kama kwa Uber ti upande Uber afu upate jamu.
Kweli. Mimi unajua kuna siku nimeitisha Uber bana kwa watu wanne. Sasa nilikuwa nashangaa huyu jamaa mbona kana tukataza kuingia kwa Uber watu wanne, yeye anadai watu watatu. Na viti yenyewe zinaweza tosha watu wanne.
Watatu.
Reason inakuwaga gani?
Si ni kuogopa.
Wana
Pia uogopa bana. Watu wa Uber pia si ati kwa jobi kwangi rahisi kolo.
Tulikuwa maboi wawili, mademu watatu.
Wa Uber na Uber na honga waoga. Au tumanga mtu Uber kama mimi kuna siku nimepanda matu, tulipanda pia mtu tatu pia. Na huyu jamaa akafungua kioo zote za gari. Tukamuuliza kwa rada, si ufunge kioo bana juu kuna njeve.
Oh, gari movement, masaa gari nani?
Movement masaa gari inakimbia, akasema hapana. Akasema hapana, funga.
Alikuwa anajua tu leo.
Afungui, akasema afunge dirisha. Lakini kuna kitu nimenotice na watu wa Uber ni hiyo uoga. Unajua mkipanda Uber mkiwa wengi, kama mko vijana karibu watano ama watatu, kuna zile stories zenye mnafaa kupiga na zinamata sana.
Unajua Kweli, Unajua pia jamaa wanaangalianga appearance ya wasee.
Appearance ya msee.
Inakaa ni kama mko mnakaa hivi hivi.
Ukikaa hivi pia kama mnamchorea.
Unajua mnakaa, mnaweza kuwa tena mnamgeuzia nini serikali bana.
Serikali tena gari tena iende, unaona pia wanaogopaga. Sisi tulikanga kwa Uber bana, jamaa mfungua kio zote bana. Baridi tuchapa bana.
Ndio kila mtu ndio raia ione vitu zinafanyika ndani ya gari.
Sasa sijui lengo yake ilikuwa ni, lakini waja mu uogopa. Unajua pia
Lakini kwa job lazima ukue mjanja ba.
lakini lazima risk pia. No pain no gain.
True.
Ulishamfanyia hiyo kazi.
True.
Sasa lazima challenges zinakuanga mob sana kwa watu wa taxi. So unaweza imagine mtu wa taxi jo anakaa saa zingine pia wengine pia ukata kubeba msee.
Kweli. But ni vile pia nini carjacking imepungua. Unakumbuka hizo enzi za kitambo vile carjacking ilikuwanga most sana.
By the way, carjacking ilikuwanga most. Lakini reason ilikuwanga magari za kitambo hazikuwanga na tracker most of them.
Kweli.
Unajua sasa gari mingi zinakaa zinakuja na tracking.
Alafu unajua hizi gari za Uber most unajua ni za loan. Sasa unajua ukiiba gari, ukiiba Uber ujue umeiba gari ya loan. Lazima ikuwe iko na tracker.
Lakini siku hizi hata nimeona watu wameingia ingia kwa Uber. Do ni biz mzuri pia.
Ah, sioni.
Mimi naona biz inaingizanga tu do.
Sioni ni
Nimeona documentary fulani ya madam fulani vile anajenga do per month na Uber bana.
na Uber. Maybe kama aliingia kwa industry kitambo, si ndio? Juu unajua hiyo shughuli pia si rahisi bana.
Tunakulia up. Na pia lingana na penye huko pia. Lingana na yenye huko. Unajua ukioperate around Tao CBD, Uber yako iko hapo hiyo area, unapata do, juu unapata hizo area watu wengi watoka job.
Uko fiti.
Sana sana kama mvua imenyesha. Ni job.
But I think hii njia ya Thika Road pia iko somehow inapea kazi sana.
Alongside Thika Road unajua sasa maklabu ni mingi Thika Road.
Juu hizi maklabu.
So unapata hiyo masaa unapata request mtu atakwenda club, unajua kila mtu anataka kwenda na starehe yake. So unapata mtu anataka kuingia na pale na Uber. Kwanza kuna hii Uber ya Faras. Unajua hiyo app.
Enjoy ride.
Wako na hadi Mercedes, unajua hivyo?
Ai, sijajua hiyo.
Hiyo Faras, Faras ako na Mercedes. Si ni cab fulani inaitwa Faras.
Oh. Oh, kwa hivyo kuna mtu.
Ni kama tu Uber pia, ni kama Bolt. So utakapo ukiingia mahali unaingia ni style.
Oh.
Ni mbwembwe tu.
Unajua binadamu ni mtu anataka kuonekana juu kila saa zote.
Mara kwa saa zote. Alafu unapata sasa kama kuna maandamano pia. Mtoba pia nakutoa raha.
Oh, by the way. But hiyo bado ni kurisk bana. Mi kama mi nikiwa mtu wa Uber, siwezi fanya kazi sikiwa maandamano. Hiyo ni riski sana.
Unaweza tu zuko mboka bana. Una risk gari.
Hiyo ni riski.
Lakini lazima ukuwe careful. So unajua kama ni driver, una imagine wewe ni dere unatoka hapa hadi kupeleka mzigo hadi malika wapi Kongo.
Thika.
Au manini wa trailer hao.
Oh, by the way, niko na best fulani anafanya kazi ya trailer.
Ni
Huyo jamaa anatuambia upitia bana.
Hata mkapitia.
Mbaya sana. Usionage ama madere ati wako ndani ya gari wanasikia fiti.
Jamaa sikie mzuri ba.
Uchovu, unasikia jamaa amepewa mzigo karibu na worth hata 5 million, man.
Hata 500 million.
Unajua ako responsible. Na unajua kampuni yao hairuhusu dere kukuwa na tandboy. Kwa hivyo ni yeye peke yake kwa gari.
Third boy. Kwa hiyo gari.
Alafu hii gari ujue iko na CCTV ndani yenye ukiingiza mtu yote kwa gari kwa kampuni inaonekana.
Anaonekana. What?
Unaona? You can imagine hiyo situation, man. Kuna masaa gari inaendanga inakwama. Ako solo.
Inakuwa pia kusolo.
Hakuna mtu anaweza ongea naye.
Ndio sasa.
Ako peke yake. Hata by the way vile tunaongea naye tunaongea sahi. Jana nimeongea naye ako nini? Ako Uganda.
Kwa Uganda.
Anaelekea Congo.
Madere wa trailer wanakapitiaga, upitia.
Au pitia mbaya sana.
Unasema jina umekuwa goods worth 200 million.
Afu unalipwa mshahara ya 40,000.
Manze.
Sasa wewe ndio uamue.
Uko responsible mpaka siku utarudi. But mimi naona Unaona hiyo kazi ya trailer?
Hadi wewe ndio uamue.
Hiyo kazi ya trailer mimi sionangi kama ni kazi fiti. Though ndio ni kazi ya kutravel, una enjoy, una experience new things kwa njia, unaona vitu mpya mpya, at least una flex, una explore, si ndio? But sasa shida ni ukiwa umeoa man, ujui home kuko aje. Labda kuna jamaa fulani hapo hivyo na Manze anageuzia serikali na ujui bana.
Ananyemelea. Ah, lakini si unajua kazi kama hizo za away. Lakini vile umesema pia ni ukweli. Unapata hizo kazi, unapata unaenda hata one month away. Na umechata wakidi na wanataka presence yako. Unajua the moment uko pale kwa hao, watu wanafurahi kukuona, unaona?
True, true.
Wanafurahi kukuona. So the moment umepotelea hivyo, hata madam pia hasikii poa.
Kuna vitu ana lack.
Kuna vitu ana lack pia. Ala kila haki yake. Unaelewa?
Yeah.
Lakini juu kama ni mboka kumesikizana, then ni sawa. Watu wanaanga hadi piga hata mwaka miezi kama 6 away.
True, true. But sasa unaweza believe kweli uende ukae tu nje hizo mwaka zote?
Na narudi.
Ama for example tuseme wewe ni mwanamke, bwanako amekuacha for some weeks, hata 3 weeks.
Sasa unavumilia tu. Kitu ishangi. Wewe kama ni dem unavumilia.
Wewe mwenyewe unajua kwa mentality yako, unajua wewe kwa mentality yako ukiwa umebaki home kuna vitu unaona.
So huyu jamaa ameenda kukutafutia ganji.
Na the more unaziona akili na
Sasa unakusha kwa hiyo mentality ati ukienda away ati umeacha mama na mkidi, unaweza kuuza serikali, then hata hiyo kazi utafanya.
But sasa unajua hata kama wewe ni wife wewe mwenyewe feel aje?
Basi sasa una make sure, acha nikwambie. Ukishakuwa na do, una make sure vitu kama hizo ndio avoid vitu kama hizo. Weka wife akuwe busy. Mvule hata ni busy mahali, mwambie ni aje, ndio hii busy. Piga shughuli. Ama ikuwe moja akiwa busy kuna panaenda inaweza inakuwa ni better. Lakini the moment ameka pale kwa hao anakaa idle.
True.
So ana kitu kingine anaweza fanya. Lakini the moment pia unapata umetoka na pia anatoka. So unapata yeye pia atakuja tu jioni. Na the moment amekuja jioni ni kupiga shower, kukula na kulala.
True.
Tena kesho asubuhi ikifika anaraukia kazi nyingine mahali.
Kweli.
So pia anakuwa busy somehow.
Kwa hivyo wewe ukipata kazi ya udere wa trailer unaweza
Ah, mimi nipata kazi ya dereva trailer za kwa mimi naweza enda bana. Unatafuta dom jamaa. Tafuta hii gani, unaweza imagine hiyo situation.
Unajua gani?
Hata miezi kaa 3 away. Juu anatafuta hii do.
But mi vile na prefer hiyo ni kazi inafaa ikuwe inapatiwa mayouths wenye bado at least wajaeka mtu kwa nyumba.
Motho unafaa kujua. Yaani unakwambia ukishajua unakujua kuendesha vitu kama trailer na unga advantage sana. Hata mimi nasema naambia ngabo hapo nje, ukitaka kujua kuendesha gari, jifunze hizi gari bigi bigi. Unaweza ma trailer zina opportunities mob. Pata trailer unapata nganya.
Kampuni imefunguliwa mahali wanatafuta dere.
Kampuni ufunguliwa mahali wanataka madere. Na madere wanataka ni madere wa kwa experience na pia ni madere wa trailer hizi gari bigi bigi.
True.
Hizi gari dogo dogo na watu wako common sana, lakini kwa hizi gari bigi bigi na hizi matrailer zinaanga in demand sana.
I think watu ni waoga, si ndio?
Watu ndio wanaogopa tu hizo masafari mrefu. Unajua masaa unakimbia usiku. Unapata accident mingi.
Ule jamaa anarudingi kama amechoka bana.
Ndio kama amechoka unapata
Kuna siku jamaa wangu amekuja kunitembelea hapo kwa job. Tunapiga mastori nasikia jamaa amenyamaza. Kumbe jamaa alidoze mapea, alidoze.
down. Na kwa hivyo unapata mjamaa akiingia pale kwa hiyo hata kani hiyo lori unapata amejipanga. Na pia unapata hapo ndo unalala, hapo unakula, hapo unafanya kila kitu.
True. Yeah, man.
Lakini sasa unapata hauna otherwise. Hauna otherwise.
Hauna otherwise. Juu ni job, juu ukiwacha sasa
Juu ni job. Utakula nini?
hakuna.
So mimi na prefer, mimi prefer sana mimi big up sana madere by the way.
Madere wanafanya kazi.
Madere hapo nje unajua dere yeye ndo anaangalia barabara bana. Mko na hiyo kwa maisha yenu bana.
True.
So akitrip kidogo ni hivyo. Lakini pia madereva wanafaa kuwa recognize hapa Kenya.
Kweli.
Aje mtusaidia bana.
Wao hujua vitu wanafanya.
Hujua vitu wanafanya.
Ushaikuwa kwa gari una travel unaenda ushago, alafu masaa 8 saa 9 hapo, tuseme tu masaa 7 saa 8 hapo. Unasikia kahoni ingine suspicious.
Kanagonga.
Unaonanga tu ni kama yenyewe leo ndio imefika.
Hiyo ndio ile siku.
Kwa hivyo madere ni watu wa maana sana.
No maana hata mimi nakumbuka nilikuwa mdogo kitambo, tushapata accident by the way. Tukienda ushago. Lakini sasa dereva alikuwa mjanja.
Gari lidunda.
Gari kudunda. Gari ilifika mahali hivi ni kama inaenda kudunda, lakini akacheza na gari vizuri. Gari akarudisha kwa barabara, lakini tukaslip kidogo kwa nje ya barabara sasa.
Alikuwa kwa speed.
Alikuwa kwa speed ile tu sasa labda alikuwa anataka kuovertake. Akachanganyikiwa kidogo. So unajua masaa unajua sasa kama ni dere, masaa umepanic inalingana hivyo venye sawa experience yako iko wapi.
Oh.
Unajua kuna watu wenye kipanic kwa barabara, then wana nini?
Wanakuwa ile shock, wanaachilia kila kitu.
Wanaiachilia, eh.
Kuna mwenye atapanic, lakini hata aonyesha watu ati nimepanic. Atang'ang'ana hii gari hadi gari simame.
But mi unajua kenye najuanga inafanyaga hao madere labda unaangushaga gari to some point. Unajua unapataga dere ambeba over around 50 people hapo nyuma.
Amebeba nini?
Ambeba watu Ambeba watu 50, tuseme hizi magari, hizi mabasi za kwenda ocha, ambeba watu 50.
Access, eh.
So the moment ule dere atakuwa amemess kidogo na barabara, gari katingika tu kiasi, hata ikuwe ianguke, but ile kelele itakuwa imepigwa hapo nyuma inamluzisha hope.
Ya wasee. Leo pia weight pia.
Juu mi nishaikuwa kwa experience fulani. Kuna siku tumetoka hivyo Busia, tunateremuka, tumepita Ugunja, tumepita Yala, sasa tunaelekea Yala River. Kuna gari tulipatana nayo ya nini ya I think ilikuwa imebeba pombe, ilikuwa ina deliver pombe mingi.
Oh, eh.
So jamaa ni miscommunication tu ndo ilikuwa, si tulikuwa shapita huyu jamaa hii lori, but sasa ile lori, ule jamaa sijui nini alikuwa naye pashimo ya hii side ingine, akarudi hii side. Sasa the moment alirudi hii side akagonga hii gari yenye tulikuwa tumekalia. Ilikuwa inajiita Paldam.
Paldam.
Sijui kama unakumbuka Paldam.
Nazikumbuka, eh.
So aligonga hii part ya nyuma, hii tairi ya nyuma. Gari ikaenda nikaa inaenda kuanguka. Ile kelele ilipigwa ndani ya gari nika feel basi hawa watu ndio fanya madere wanaachilia gari inadunda.
Wanafanyanga moja, the moment mmepanic nyi wote kwa gari. Hamfai kupanic.
True. Mnafaa mnanyamaza, eh.
Mnaingizia huyu jamaa uoga, mnafaa mnanyamaza tu.
Mwachie kazi yake amalizie, si ndio?
Amalize kazi yake.
Eh.
Lakini sasa unapatanga pia madere wengi unapataga though ako na skill lakini hajaenda chuo. Unajua hivyo?
Ai.
Yaani hajasomea, unajua hajaingia class, hajaingia class.
Hajaingia chuo, hajahitimu.
Unajua unaweza kuwa na skill kama for example mzee wangu anaweza kuwa na gari. Si obvious atanifunza kuendesha gari.
True.
Lakini atanifunza theory, anaambia ni aje gari inafaa kuwa hivi, science inafaa kuwa hivi. So unapata kama accident mingi zinafanyika, unapata mjamaa hajui science vile gari inafaa kusema.
But mi sinaonanga nini na practical inakuwaga better than theory.
Practical ni better.
Unapata practical umeifanya ndio, lakini pale theory
Theory sasa ni skill, ni yani tu general knowledge, vitu unafaa kujua tu. For example, kama nimefika zebra crossing pale, nafaa kuacha distance.
Kuna vitu unafai kudu.
Kuna vitu unafaa kudu. Na kama gari iko mbele yangu, kuna ka distance nafaa kuacha.
Oh. Kuacha.
Juu kila siku jamaa wa nyuma anakuanga na shida. Kibanda jamaa wa mbele, jamaa wa nyuma ndako na shida. So kuna zile vitu zenye tu class inakufunza.
Oh.
So una learn through hiyo kujua, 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 kujua.
Na driving yenyewe inakuwaga ni siku ngapi ama mwezi ngapi?
Driving unachukua hata miezi kadhaa. Kama ni lightweight, kichwa pia inalingana pia.
Oh.
Lakini kama ni mtu mwepesi mwepesi wa kujua na unajua jua hizi vitu vizuri. Watu wengine hawashikangi vitu rahisi. Lakini mtu akushikashika vitu mbio mbio hata mwezi mmoja hivi, miezi kaa 2, wewe umefika.
Wewe ile gari yako ilienda mwezi ngapi?
Mimi yangu ilichukua wiki kaa 2 hivi.
Wiki 2. Na ukaiva, ukaingia road.
Nilijua kuendesha gari. Nilivya kuendesha gari after 2 weeks hivi.
Siku ya kwanza uliingia hiwe ulifeel aje?
Nilifeel fit. Unajua gari, unajua kurudi na gari kama ni kitu umezoea kunini kila kitu, kila siku yani umezoea kuifanya daily, inakuwa ni mazoea kwako.
Kuifanya daily. Practice make it perfect.
Sasa una practice daily, unaendesha gari daily, kila saa ukienda pale umeingia pale unalipata so 2, unapigisha raundi. Ni vitu watu wajuangi hapa nje. Kuna hizi magrao, unapata grao fulani unapata watu wanakombolisha tu magari.
Oh, by then nimeona
Wanakuambia ni aje gari ndio hii hapa. Unalipata so 2. Enda pale grao lipa so 2, piga laps, piga laps, jua kuendesha gari.
Piga lap. True.
Una advantage kubwa sana.
Bora ujue zile ma basic kwanza, si ndio?
Bora ujue basics. Sasa ikifika hapo unaenda kuchukua DL, at least kwa kuna DL kufiti.
Kweli. Yeah. Yeah man. But mi hufeel hao madere wa long distance.
Madere leo sasa wanafaa kuwa recognized manzi. Hawa jamaa wanafanya kazi mingi na madere pia wa basi.
True. Yeah man.
Madere wa basi hapo ina coach. Mwa big up sana.
Na jamaa upata salo fiti, si ndio?
Lazima mjenge salo fiti. Unajua masaa mrefu pia jamaa ameenda almost 8 hours.
True.
Akatuleza hapa tu kwa gari. Wewe masaa wewe umelala lazima ukuwe awake.
Kweli.
Ndio maana unaona madere wengi wanatumianga nini? Cat.
Kataje?
Miraa.
Oh, wanaoshikisha.
Unajuanga kama unashikisha miraa unajua uko awake.
True.
No, the moment uko pale awake, shughuli una do fiti.
Kweli. Vile umesema tu hao madere usikia fiti. Unaona hao jamaa wakifikaga nini pale zile hoteli kama pale Kericho, unakoga na wapi hizi hoteli bigi bigi. Unajua jamaa udishi bure.
Bigi big.
Audishi bure?
Free.
Sijaijua.
Free. Si unajua wameleta customer.
Ona ngome, oh.
Sasa wanakoga wakiingia wanaitisha tu kitu yote wanadai.
Oh, mpewa voucher ya kukula tu.
Ah, hiyo ni free. Unajua nimepata safari mingi na most mi ukaa mbele na hao madere.
Oh.
Sa the moment tu ameingia pale ataingia kwa hoteli, wanajulikananga.
Unadishi bure.
So unapata we ni dere na mimi niko na hoteli hizo maeria huko mbele, si ndio?
Oh, sasa naleta maclient.
Wewe daily unaletanga, unakujanga kusimamisha gari hapo. The moment tutasimamisha gari hapo, hatutakosa watu wako wanne, watano, wa saba wenye watanunua, more than.
Hapo hivyo. Hata ni wengi, ni most than.
So mimi we nakupea food free.
More than. Free, kama kurudisha mkono.
Kitu yote utaitisha mimi ndakupea free. So wewe utakuwa unaletea watu daily daily daily.
Maclient.
Yeah, so na wakingi hivyo. Kuna siku hata nimekula free bana. Kuna dere manze, dere amesema mi ni donda wake. Though hatukuwa na donda, tulikuwa tunaenda sherehe fulani ya chama fulani ilikuwa inapelekwa Western.
Western, eh.
So nilijipata nimekaa na dere, tukapiga mastori, tukapiga mastori. The moment gari ilisimama hivi, dere akaniambia twende hivi. Tukakaa naye kwa meza, nikadhani labda dere anadai kubuy, kumbe hakubuy bana. Food ililetwa tu hapo, tukapiga, tukaingia kwa gari tena.
Yeah, kwa gari.
Nikamuuliza, "Kwani kunaendaje, tulipi?" Au sijali. Sasa vile tuliingia kwa gari ndio jamaa akaanza kunipigia story tukiishia.
Oh. Lakini kuwa dereva wa basi ni tamu, hata mimi nataka nikuwe dereva wa basi.
Si ulikuwa na plan ya kubuy basi?
Hiyo ni
Ubuy na ukuwe dere mwenyewe.
Hizo ni dreams bana. Gari basi ni maziwa mrefu.
Unafika tu.
Ni mamita ni mamita.
Nothing is possible.
Na nothing is impossible.
Yeah, it's impossible.
Lazima tufikie tu hapo hivyo.
Utafika tu.
Lakini with time unazanga pole pole. Kuna tutakuwa na historia hapa nje. Kuna jamaa alianzia nduthi.
True, true.
Akachukua tuktuk.
In fact, nadai huo dere wangu akirudi namuita hapa kwa show.
Mtasha tuambie, atupatie history yake na life experience yake vile amekuwa kima challenges amekuwa akipitia pia kama dere.
Atupe story, si ndio?
Wanafaa kuwa hiyo pia hapo nje. I think tunafaa kuwa hata na National Drivers Day.
Kweli. Sasa hiyo siku inakuwaje? Madere wasiende job ama?
Yani tu celebrate tu.
Oh, but wako job bado, si ndio?
Wako job bado, eh.
Unajua jamaa ndo nafanya sahi. Hata hizi mics ziko hapa.
Si ndio?
Jo bila movement yao hata sahi sijui hata hizi manguo zingekuwa hapa bado. Si ni kweli?
Si ni kweli. Wewe ungejiendea kutoka hapa hadi Spain.
So by the huwezi enda.
Huwezi toka hapa hadi unaenda Western.
So wanafai kucelebratiwe by the way vile unasema.
Wanafaa kucelebrate by the wana yao movement ni mingi.
Hata sasa ukiangalia ile road sahi pale. Angalia movement.
So success yetu imekuwa ni yao tu.
True, true, true. Yeah man. So unaambiaje wasi pale hivyo tukiondokea kwa show?
Mimi naambia mobe hapo nje hakunanga nini, nothing is impossible.
True.
Na pia ujuangi when is the time is right. So kila siku ukiomba, make sure unaomba na unapiga hustle pia.
True.
Unang'ang'ana tu. Hapa sita ina masi.
Kweli.
Hakuna atakwambia ati ni aje we come. Nikwambia hapa nje kama una godfather. We kama una godfather una upper hand.
True.
So ni wewe ndio kuwe your own boss, wewe ndio kuwe your godfather. Mtu aseme niko na godfather mahali.
Kweli.
So wewe ndio kuwe your godfather, mtu anasema tenda kwa mtu fulani fulani ama niko na godfather wangu anipeleka mahali fulani, mahali fulani.
Yeah man.
So maboy hapo nje, maboy watulie tu. Mtulie na ubonge na bro mtaani pia. Chapana na best yako mtaani. So kama best yako ana kila siku kama best yako anaenda mahali pabaya, wewe mshike mkono, muonyeshe hii ndio the way forward.
True.
Akataka kusikia ni sawa, lakini wewe mwambie tu, ulimwambia than kukosa kumwambia.
Kweli. Yeah man. Maboy hapo hivyo mimi nitaongelea general manze, heshima ni kitu ya maana. Kuweka bidii bado ni kitu ya maana sana. Alafu kitu bado nitasema time itungoji.
Time itungoji.
Tupushi time kabisa, tupushi time na kuomoka siku zote inanga deadline.
Inanga deadline.
Inalingana vile unajituma huku mtaani, si ndio?
Ndio sasa.
Yeah man. So tukimalizia, wenye wamewatch video mpaka hapa hivi sahii, shukran sana manze. Alafu tushare video, alafu ukiwa viewer mgeni bado unaweza tusaidia kusubscribe hapo, unaweza share. Yeah, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Tell a friend, tell a friend siku zote.
Yeah man.
So make sure ume like na umehit bell manze, alafu comment muhimu pia.
True that. Siku zote.
So until next time, God bless.